Mtazamaji wa Asili Classic TV, tumekutana na Peter Msechu, mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa uwanja wa Uhuru kuja kuomboleza kuondokewa kwa mheshimiwa wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Peter Msechu, una lolote la kuzungumza katika hili?
Nafikiri msiba ni mkubwa. Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa ni rais ambaye binafsi wakati kipindi chake cha urais nilikuwa shule. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa hata bado sijajua serikali ina operate vipi, akitoka rais anafuata nani. Kipindi hicho bado tulikuwa wadogo wadogo. Nafikiri mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao wanajuaga rais abadiliki. Kipindi cha Mkapa ndio kipindi ambacho naweza nikasema ndio tulikuwa kwenye kujifunza sana kwamba rais anafanya jukumu gani, anafanya nini. Na kwa kweli mambo ambayo aliyafanya kwa kipindi kile sisi tuliyaona. Na naweza nikasema ni msiba ambao umenikuta katika wakati mbaya, kwa sababu nakumbuka kwenye mkutano mkuu wa mwisho wa CCM nilipata bahati ya kupeana naye mkono ambao ulikuwa ndio mmoja, nadhani sikuwahi kupata bahati ya kuonana naye moja kwa moja na hata kuongea naye, lakini kwa mara ya kwanza ndio nilimpa mkono, nafikiri ndio ulikuwa mkono wa mwisho. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na msiba umenikuta nilikuwa natokea Dodoma, nilikuwa naendesha gari, nilikuwa mtaa Gairo, nikapata taarifa. Kwangu ilikuwa ni ngumu sana kumalizia safari, lakini nilimaliza na kwa ujasiri huo nikapitiliza studio, nikafanya ngoma usiku ule ule. Na nafikiri ni nyimbo ambayo inawaburudisha watu na inawafariji watu. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, inapaswa kupewa heshima hii inayopewa, na kwa kweli tunaomboleza.
Safi. Tuzungumzie mchango wake katika sanaa. Nakumbuka kipindi kile alikuwa anahamasisha masuala ya kupinga ukimwi, na moja kati ya watu ambao walipata shavu kutoka kwake alikuwa ni Feruzi. Tuzungumzie mchango wake katika sanaa ukoje?
Mchango wake katika sanaa ni mkubwa. Ukiangalia tasnia nzima kwenye Wizara ya Michezo na nini, ambayo ndio wizara yetu mama ambayo inatulea. Ukiangalia uwanja tu ambao hadi leo tunautumia, tunajivunia na leo tunamwagia hapa, ni jitihada zake. Na kwa kipindi kile ndio tulianza kupazaga sauti sana kuhusu mambo ya COSOTA, watu wanaanza kuongea kuhusu mambo ya BASATA, COSOTA. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ameacha alama, ameacha kitu kikubwa. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa, na ndio maana unaona wengine tunadiriki kufanya nyimbo, tunadiriki kuja kuimba, kuburudisha sehemu kama hizi, kuomboleza, ni kwa sababu tu ameacha alama na amefanya kitu kinachoonekana.
Safi.
Wewe kama wewe unaweza kuambiaje vijana ambao kwamba wenyewe hawakuwepo kipindi kile cha utawala wa Mkapa, ila wewe kwa umri wako unasema kwamba ulishuhudia kuna vitu fulani ambavyo mheshimiwa alivifanya. Hivi kuna vitu gani ambavyo kama wewe unaweza kusema kwamba kwa hivyo alivyoviacha kwamba tunatakiwa tumkumbuke, vitu gani?
Kwa sababu ukiangalia vijana wengi sasa hivi wanashabikia sana mpira. Wanapokuja tu uwanja wa mpira, wakiingia mundani, wakiangalia mechi, wakaenjoy, wakafanya nini. Unajua wengine ndio wao mashabiki wa Simba, sijui ni mashabiki wa Simba wale wa Yanga walitoa vitu, walifanya nini. Hizi ndio miundombinu aliyoiacha Mkapa. Yaani kama hujui, huyu aliyefariki ambaye tunamuomboleza ndio alisababisha uwanja huu tunakaa kwenye vivuli, kwenye mzunguko, tunaangalia mipira, tunaenjoy, tunafanya nini. Kwa hiyo huyu ndio aliacha vitu kama hivi. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kwamba wako watu ambao kwa kweli wamezaliwa hawajamkuta na kwenye uongozi wake, lakini alifanya ni makubwa sana sana sana. Mambo kama haya tunajivunia sana.
Sawa. Peter, mimi nataka turudi kwenye mziki wako. Pengine sasa hivi hatukuoni ukifanya ngoma, ama ni mtu ambaye umekuwa ukifanya ngoma moja moja afu unapumzika. Ni kwa sababu gani kwanza? Tuanzie hapo.
Kikubwa naweza kusema mimi nimekuwa ni mtu wa kusubiri. Sinaga haraka na mziki, na sifanyi mziki katika maana ya kwamba nifanye mziki sasa ndio kila kitu kwamba nafanya bila huo sasa siishi. Hapana. Mimi na shughuli zangu nyingine tu nyingi ambazo sipendi kuzisema na siwezi kuzisema, lakini mziki nafanya kwa kusubiri sana. Nimekuwa nikifanya nyimbo ambazo zinaishi. Ukiangalia nyimbo zangu mimi hazina matusi, hazitukani, hazifanyi neno lolote baya, na ndio maana nimekuwa nikihudumia sana serikali, nikifanya nini, kwa sababu naimba nyimbo za naweza kusema ni nyimbo ambayo mtoto anaweza akasikiza na mzazi wake sebleni. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa sana nikisubiri, ninatoa nyimbo zangu kwa awamu, nafanya utafiti sana kabla sijatoa niimbe kitu gani, na ndio nimekuwa nikifanya.
Na tukiendelea kubaki kwenye mziki wako hapo, yani ni ukweli kwamba hata ukikaa miaka 10, miaka 5 ukirudi kwenye game watu bado wanamkubali Peter Msechu. Hivi unaweza kusema una nini cha ziada ambacho watu wengine hawana?
Wala mziki, ngoja nikwambie, wala mziki sio kukaa miaka 10 wala miaka 100 wala 100. Mziki ni kuimba mziki mzuri tu. Ndio maana anaimba msanii mpya ambaye hata hajawahi kukaa kwenye game, akitoa nyimbo nzuri leo ana hit. Ni kutokana kwamba amefanya nyimbo nzuri. Kwa hiyo hata ukikaa miaka 100, 500, ukifanya nyimbo nzuri tu utafanya vizuri. Ndio maana mimi sisemagi eti sijui amefulia miaka mingi sijui hajatoa, no, hajatoa ngoma kali. Yaani ukitoa ngoma kali utarudi tu. Ndio maana mtu anatoka mpya ni kwa sababu hajulikani, ametoa ngoma mpya imemfanya ajulikane. Yes.
Safi. Peter, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba mziki wa Peter Msechu ni wa matukio, yani kama hivi mtu kafariki ama sherehe ama vitu kama hivyo, ndo Peter Msechu anatokea huko anatuachia ngoma tunamsikia then anapotea.
Kwa nini uimbe mapenzi kila siku?
Yaani kwa nini wewe unaimba mapenzi kila siku? Yaani mapenzi imekuwa ndio mada ambayo inazungumziwa kila siku. Yaani kwa nini mapenzi hayo ndio nyimbo? Wakati zamani wazee wetu wameimba shida, wameimba rushwa, wameimba ukimwi, wameimba nini na wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri nahudumia sana corporate, nahudumia jamii ya mashirika, nahudumia. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kwa sababu kwenye shughuli kama yoyote ile ambayo ni kubwa inahitaji habari ya wimbo, inahitaji wimbo ili kuisindikiza shughuli. Kwa hiyo nimeamua kufanya muziki wangu katika mtindo huo. Kwa hiyo nafikiri nitaendelea kushughuli kwa sababu ni kitu ambacho napenda, ni kitu ambacho napenda na ni kitu ambacho nafikiri kinafanya vizuri.
Safi. Ni kweli kwamba matamasha, matukio yanakulipa zaidi kuliko mziki ambao watu wengine wanafanya?
Si kweli matamasha yanalipa kila kitu. Analipa sana. Muziki, unajua mimi cha kwanza kabisa kwenye wimbo ni lengo la wimbo ni nini. Kwa hiyo malipo yanakujaga baadaye. Mimi kwangu malipo sio kitu kikubwa zaidi ya lengo la wimbo. Nimefanya wimbo wa maombolezo, unapigwa, unaomboleza. Kitendo tu cha kwamba wimbo unaomboleza na unafariji wafiwa, mimi kwangu inatosha. Malipo yanakuja baadaye.
Peter Msechu, tukielekea kwenye Oktoba, uchaguzi wa Oktoba, tumeweza kuona watu wengi sana mashuhuri pamoja na wasanii wameweza kuchukua fomu kuna kwenye kutaka nafasi tofauti, weza udiwani, ubunge na urais. Vipi kuhusu Peter, hajawaza hichi kitu?
Mimi nitaendelea kuweka wazi kwamba mimi habari ya kugombea au kuchukua fomu kufanya nini, sidhani kama ni kitu ambacho nimepangiwa. Mimi Mwenyezi Mungu alinipangia niimbe, niburudishe, nifanye. Wao watakaochukua fomu mimi nitawaimbia, lakini mimi kwenda kuchukua fomu sidhani kama nina uwezo huo kwa sasa wa kuanza kuingia kwenye jukwaa hilo.
Ila unapendezea kwa mbunge mwili wako, unasemaje hapo?
Sidhani kama mbunge ni mwili, kwa sababu wako wabunge wembamba kama kijiti na mwili. Sidhani kama ubunge ni mwili. Ubunge ni hekima, kuongoza watu na kuwafikisha matakwa yao. Sidhani kama ni muonekano wa mtu.
Mwanao Baba Levo ni ACT, tukumbushe chama chako tena.